Mwezi uliopita waliandamana wiki 4 mfululizo. Wenyeji wa Kasarani wakiomba kukarabatiwa barabara na serikali kuu.
Watu wataniona wengi.
Ajabu, walifika hapa wakiongozwa na seneta wa Nairobi ambaye aliahidi kuwa serikali imetenga mamilioni ya pesa kuikarabati.
The matter of that road is not new. It started years ago, and there have been plans to even dual the road.
Mwezi mmoja baadaye, ni ahadi hewa tu, masaibu ni yale yale. Wahudumu wa magari waliojawa na ghadhabu wanasema kuwa hali mbovu ya barabara hiyo inawagharimu muda mwingi na gharama ya kutengeneza magari yao yanayoharibika kutokana na hali mbaya ya barabara.
Alisema contractor anakam hii barabara man venye iko, kuna hii tulichezwa. Hii tulichezwa. Mbaya sana. Mbaya, hapa hakuna kitu imefanywa. Enyewe hii tutarudi tutatupa mawe tena.
Hii barabara seneta wetu Sakaja alisema ati anakuja kutengeneza, akakuja hapa na haijatengenezwa bado. Hatuna furaha. Hebu angalia hii gari ni gari mpya, alafu tena barabara ama wanataka tena tuwashe moto tena huku. Tunataka amani, barabara itengenezwe my friend.
Sasa wakaazi hapa wameitaka serikali kuanza ukarabati wa barabara hiyo, wakisema kuwa wahudumu wa magari wamepandisha nauli kufuatia msongamano wa magari unaosababishwa na barabara hiyo.
Barabara ni mbaya sana, tunateseka sana. Sababu unaona hata angalia hii shoko zangu za pikipiki penye zimekaa. Unatengeneza, unashinda kila siku karibu kwa fundi. Zinatukula sana na tulitanganywa hii barabara inatengenezwa na hakuna.
Hii leo wakaazi wa Mwiki walifika katika kituo cha polisi cha Mwiki wakilalamika kuongezwa kwa nauli na uharibifu wa barabara hiyo.
Tunafikiria tena tugome mgomo mwingine kali sana kuliko ya last time. Tunawapatia muda kidogo sana. Kama hizi kutengeneza barabara, tutagoma mgomo mwingine kali sana.
Jamu inakuwa kubwa jioni, sasa hata kazi iko chini kabisa. Tunaomba tu tutengenezewe tu barabara, roho safi tu.
Kwa sasa ni kusubiri kuona ahadi ya serikali ni ahadi au ni hewa tu. Bado ni kilio kwa wakazi wa hapa Kasarani baada ya kuahidiwa kuwa barabara hii itatengenezwa, lakini hadi kufikia sasa hakuna ujenzi ambao unaendelea. Georgina Magondu, K24 kutoka eneo la Kasarani, Nairobi.